Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia siku ya Jumatatu wanataraji kuanza kujadili bajeti kuu ya serikali ambayo imesomwa bungeni na Waziri Saada Mkuya. Lakini huku kumeanza kuibuka masuala mbalimbali ambapo kuna baadhi wamekuwa na maoni tofauti siku mbili kabla kuanza kujadiliwa kwa bajeti hiyo, huku kubwa ikiwa ni swala la kuongezwa tozo kwenye mafuta. Inaonekana kwamba itamuumiza sana Mtanzania. Mwanahabari wetu ameweza kukutana na wabunge hao.
Naye mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Uchumi, Viwanda na Biashara, Luhaga Mpina, amezungumzia ongezeko hilo na athari zinazoweza tokea, akihusisha na kuporomoka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani.
Fedha yetu imekwisha kushuka. Sasa kitu ambacho kinatusaidia kwenye mfumuko wa bei sasa hivi ni kushuka kwa bei ya mafuta. Sasa ukipandisha tena bei ya mafuta, maana yake kwamba hatuwezi kuwa salama katika mfumuko wa bei. Na kama hatutakuwa salama kwenye mfumuko wa bei, maana yake kwamba hata kodi hizi ukiziongeza namna gani hazitakuwa na maana kama thamani ya Tanzania itakuwa imeshuka na uwezo wa kununua utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeshuka.
Lakini wabunge wengine niliozungumza nao wametoa maoni yao katika baadhi ya maeneo, ikiwemo ongezeko la kodi za mchele na misamaha ya kodi.
Kama kuna bajeti ambayo Wazanzibari itatuumiza ni hii bajeti ambayo imetangazwa leo, hususan katika upande wa chakula. Sisi Wazanzibari lazima tukubali chakula chetu kikuu ni wali. Leo mchele kutoka nje umepandishwa kodi maradufu. Sasa hivi tunanunua mchele tunauita mapembe kwa kilo labda shilingi 1200, 1500. Leo umepanda bei maradufu, it means sasa hivi tutanunua kwa zaidi ya shilingi 2000.
Binafsi bado sijaona misamaha ya kodi, pamoja kwamba amesema kumepungua kidogo kutoka trilioni 2 mpaka trilioni 1.49, bado huoni bado iko kwenye bado 1% ya pato la taifa.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, nimezungumza na mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki, Tundu Lissu. Yeye amesema kitendo cha kupandisha kodi ya mafuta ni wazi serikali imejaribu tu kubadili mfumo wa kukandamiza wananchi kutoka katika vinywaji na kuhamia katika mafuta.
Na ndio ambayo yameongezwa kwa 100% na 300% kutoka shilingi 50 kwenda shilingi 150. Mafuta ya dizeli na petroli kutoka shilingi 50 kwenda shilingi 100 kwa lita. Nani anayepanda mabasi? Nani anayenunua vitu vinavyosafirishwa kwa malori? Ni hawa wanaopitisha bajeti hii? Hapana. Hii ni bajeti ya kukamua maskini.
John Cheyo, mbunge wa Bariadi Mashariki, yeye amepongeza bajeti hii na kusema kuwa imetazama maeneo mengi hasa ya umeme vijijini pamoja na elimu. Ameongeza kuwa kitendo cha kuamua fedha zitokanazo na mafuta kwenda katika miradi ya umeme ni jambo la msingi.
Bei za petroli kiulimwengu zinateremka. Sasa usipochukua hela kwa upande huo, pesa zitabakia kwa wafanyabiashara wa petroli. Kwa ni afadhali tukachukua kidogo ili hizo pesa ziweze kutumika kwa mfuko wa umeme vijijini. Na mimi ni shahidi kabisa, umeme vijijini umebadilisha maisha ya Watanzania wa kawaida vizuri sana.